Thank you for watching News Desk, and we continue with the coverage of the public participation exercise on the motion, impeachment motion against Deputy President Rigathi Gachagua. And now we go to Nakuru County, where our reporter Kennedy Gachuhi is standing by at the Nakuru Showground, where the exercise was brought to an abrupt end due to fear of violence. Now let us listen in to Gachuhi. Gachuhi, good afternoon. Kindly bring us up to speed on what led to that exercise being called off.
Good afternoon, Aseto. Indeed, the exercise here in Nakuru County was marred with chaos after some of the residents were angered with how the exercise was being conducted. Some of them were not of the view that the impeachment should be against Gachagua. And with me here, we have some of the residents who we can just hear exactly what are their views concerning the whole exact exercise. Starting with you, tell us your name na pengine maoni yako ni yapi na kwa nini uliweza kushiriki katika zoezi hilo?
Yeah, my name is Ben Diruka. First of all, tulikuwa tunasema ya kwamba the process ya mambo hayo, we send parliament iwe sacrificers are not butchers, na tukasema ya kwamba the due process should follow. First, kungefanyika civics education ili wananchi wajue ni nini ambacho kinaendelea. Second, wananchi sasa wafanye public participation. Thirdly, ili wabunge waweze kuokota zile signature na a third of them wapeleke mswada ili ya kwamba uwe ya kwamba umefuata mikakati ya kisheria. Lakini tuliona wabunge wanaanza alafu sasa wanatutupia. Kwa hivyo tunasema parliament has been used as butchers and not sacrificers.
Thank you.
Na kama kuna mikakati ifuate sheria.
Thank you very much indeed. That is one of the residents talking about the due process being followed. Tell us your name and maybe what are your views about this process.
My name's are Steven Otieno Odhiambo, a resident from Nakuru East. Na kulingana na hii public participation hawakutupatia hiyo civil education yenye mwenzangu amesema saizi, unaona? Na sasa vile wameamua hao wenyewe, si hatujui wamekosania nini kwanza. Tuliwachagua wote wawili, walikuja wakatuambia itakuwa ya mtu wa bodaboda na mama mboga na kila mtu, si ndio? Sasa juu sahii wameamua wakosane, itakuwa tu sasa juu tuliwachagua wote wawili, ni kufa dereva kufa makanga. Waondoke tu.
Asante. Maoni mtu wa mwisho hapa.
Asante sana. Mimi naitwa Assumpta Wagui Muiruri, kiongozi katika Nakuru County. Sisi tumeghadhabishwa sana na jinsi president anavyotekeleza maneno yake pamoja na wabunge. Watu walichagua Gachagua na wakachagua Ruto. Mapa mahali na karatasi ilikuwa ni moja, certificate yenu ilikuwa ni moja. Mahali imefika badala ya kufanyia wananchi kazi, sasa mnatufanyisha ma public participation, mnatuambia maneno ya impeachment. Hata shosho mwenye ako mbali hangeweza kufika town. We are very disappointed and we really disagree. There is no impeachment of the deputy president, and if it shall be there, they will go, both of them. We are saying kufa makanga, kufa dereva, na hiyo ndo msimamo.
Why do you think that even the president should go?
Actually, the president has not delivered. Mimi ninasema kama mzazi mwenye niko na uchungu. Wakati watoto wetu walitokea, mliwaua kwa nini? Wakati watoto wetu walitokea, mlipowapiga risasi, mbona hamkuwatibu?
Thank you.
Wakati watoto wetu walitokea, mumechukua hiyo data na mumeweza kucompensate. We are very, very angry. If the president is really for Kenyans, tell us about our children.
Thank you.
Tell us, why are you selling JKIA?
Thank you.
Tell us, where is the KPLC heading to? We don't have, hatuna imani na hii serikali kabisa kabisa.
Thank you.
Tunasema all of you go home.
Thank you very much. Those are the views of Nakuru residents here. Remember that the exercise of collecting views from Nakuru residents, that was a form of public participation in the impeachment of Deputy President Rigathi Gachagua, has already been called off here because of the chaos that took place here with the residents, some of them disagreeing with the exercise. And now we are watching out what next, how the parliament will go ahead with the next process. Back to you, Aseto.
Yes, indeed, we continue following up on these developing stories. We shall be bringing you the very latest in our subsequent news.